Kampeni hii viongozi, ni kampeni ambayo inafanyika kila mwaka na yenyewe inafanyika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Sasa kila mwaka kunakuwa na ujumbe, na kama mlivyosikia, mwanamke fundi, mkali wa futari jikoni na nishati salama. Hiyo ndio kauli mbiu. Kwa nini tumeanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naamini wameandaa mashindano hapa ya kupika futari, lakini futari yenyewe tunapika na nini? Kuna swala hapa la kutumia nishati safi na salama, na hii ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio kinara barani Afrika kwa kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi na salama. Lakini kubwa zaidi, kampeni hii kama nilivyosema ni maadhimisho ya siku ya mwanamke ama ya wanawake duniani. Tunaangalia harakati za ukombozi na maendeleo ya wanawake. Hizi kauli mbiu zinajitokeza tu kutokana na mazingira. Sote tu mashahidi, miaka mingi iliyopita wanawake hawakuwa wanapata fursa sawa na wanaume, wengine walikuwa wanabaguliwa kutokana na mila na desturi. Jitihada nyingi zimefanya tangu wakati wa na Bibi Siti na wengine wamepambana sana. Hatimaye leo kumekuwa na mabadiliko makubwa katika jamii, pamoja na kwamba bado kuna baadhi ya jamii kuna mila na bado kuna mfumo dume, lakini lazima tushukuru kwamba kuna hatua tumepiga kama taifa.
Kwenye maendeleo shocks ni nyingi, changamoto ni nyingi. Umenielewa? Changamoto ni nyingi sana. Lakini nenda jamii yote utawakuta wanawake wanakutana na changamoto moto moto, lakini atatikisika, anarudi kwenye nafasi na anaweza akarudi kwa nguvu zaidi. Kwa wanawake ni wastahimilivu. Hakuna maendeleo bila watu wastahimilivu, kwa sababu maendeleo yanakuja na changamoto nyingi. Kwa hiyo ninataka kusemaje, huyo mwanamke fundi, basi tuchukue hizi za mama hizi. Tunapofanya ile kampeni yetu, tutengeneze wanawake wenye uwezo huo, wawe mafundi wa kujenga kwa upya, wawe mafundi wa kurejesha, wawe mafundi wa kuleta mabadiliko chanya na endelevu. Sawa? Sasa kwenye maendeleo kuna fursa jamani, si ndio? Hata hapa mheshimiwa hapa ameongea kuna ile mikopo, lakini serikali yetu, serikali sikivu, ina fursa mpaka kwenye sera zake, ambapo tunaiona mwanamke anainuliwa. Ukienda kwenye sera ya manunuzi wameweka pasenti pale, kundi mojawapo wanawake.
Sasa tunapokwenda kwenye hii kampeni ya mama fundi, mwanamke fundi, tumwangalie namna gani pia tutaongea na taasisi nyingine. Yako mabenki yamejinasibu kwamba wao wako kwenye nishati safi ya nini? Ya kupikia. Tuwashirikishe, tuingie kwenye hii kampeni. Tuko sisi ambao tuko kwenye halmashauri, tushirikisheni, tuingie kwenye hii kampeni. Tunapokwenda kumaliza hii kampeni yetu, tuone namna gani mafanikio, tuweze kusema sasa tumewasaidia wakina mama. Mfano ukija kwangu Ilala, yako masoko mengi hapa ambao hawa kina mama lishe tutawakuta. Ukienda Kisutu pale kwa stendi wakina mama, Kisutu sokoni wako wakina mama, opposite pale City Mall wako wakina mama. Ukija Machinga Complex wapo, ukienda Mchikichini wapo, ukienda Kariakoo wapo, ukienda Kigongo Sambusa wapo, ukienda Buguruni wapo. Wapi unawakosa? Wako kila mahala. Tutashirikiana kuona namna gani tunawafikia ili tuweze kumpata kweli mwanamke fundi. Asante.
Naenda kwenye studio ya kesho.
Mwanamke Fundi ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Asante. Tunaonana naye
Kila inapofika tarehe 8 Machi, dunia nzima inaadhimisha siku ya wanawake duniani ikiwemo Tanzania.
na maji haya madude haya nampa huyu Mbosso baadaye
Na sisi hapa Africa Media Group, kampeni yetu ni Mwanamke Fundi.
kanunua hizo air condition.
Mwanamke Fundi katika nyanja mbalimbali.
Hata dunduliza.
Kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, tulianza na mwanamke fundi mkali wa futari, lakini tulikuja na mwanamke fundi.
Na pamoja na hii hapo chini kuna ofisi mimi nimepata, nimejenga kutokana na zile zana za CRDB.
Wakati tunamuinua mtoto wa kike, tusimsahau mtoto wa kiume, kwa sababu kwa kweli wanawake tumepewa fursa na tunakimbia kweli kweli.
Hapa chini hapo.
Sasa tukimsahau moja kwa moja mtoto wa kiume, hatutapata kile tunachokihitaji.
Ukishuka tunakuonyesha.
Kwa hiyo kuna mwanamke fundi ambayo na yenyewe ilisimamia hilo, na tunashukuru kwamba mjadala ulifanyika hata kule bungeni. Baadhi ya wabunge walizungumza sana kuhusiana na kumuempower mwanamke peke yake, tunamsahau mtoto wa kiume, italeta shida. Kwa hivyo sasa hivi ni kama tunakwenda sawa.